Nyoyo zao imezungukwa na yale machafu ambao walikuwa wakiyafanya. Sasa angalia rehema ya Mungu ndugu zangu katika kipengele hichi. Hii doa nyeusi Mungu ameitundika kwenye moyo wako na wangu, ambaye imo ndani ya mwili, ndani ya kifua, hakuna anayeona hiyo. Hali ingelikuwaje leo lau wewe na mimi tunafanya madhambi, hii doa nyeusi akaiweka kwenye uso wako, na kila ukifanya dhambi inatundikwa doa nyeusi kwenye uso wako nyingine, doa nyeusi kwenye uso wako nyingine, mpaka uso nzima ikawa ni nyeusi. Lakini Mungu hakuweza kufanya hivyo. Inna Allaha yaraka wa anta ta'si ya ibnu Adam, wewe Mwenyezi Mungu anakuona na wewe unaendelea kumaasi na anakusubiria tu. Lakini ukafanya mambo haya na madhambi haya tofauti tofauti kwa miaka nyingi, na kila mmoja wetu ana udhaifu wake. Alkamalu lillahi wahda, alokamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ukayafanya kwa miaka nyingi, Mungu hajawahi kukufedhehesha, hajawahi kukuaibisha, amekusitiri, amekuhifadhi. Kisha mwisho wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fayusibu qalbuka binnadam, baada ya miaka yote haya ya kumaasi Mungu, kwa rehema yake Mungu akaisukuma moyo wako ukaanza kujuta. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ni sahihi anasema an-nadamu tauba, mtu kujuta peke yake hiyo ni tauba, pamoja na kwamba lazima atekeleze masharti ya tauba, naye ni kuacha ile madhambi kisha akayajutia na akatia azma kwamba hatorudia tena. Sio kujuta peke yake tu, lakini mtu kujuta peke yake, ndugu yangu, hiyo ni ishara nzuri na ni rehma miongoni mwa rehma za Mwenyezi Mungu. Wangapi miongoni mwetu ambaye leo wanafanya madhambi tofauti tofauti, wala hawajuti wala hawaoni kwamba ni kitu. Mtu anaendelea tu miaka miaka, wala hajafika akaona jamani, imefika wakati sasa mimi kutubia na kurudi nyuma, haoni, anaendelea tu. Lakini baada ya wewe kuanza kujuta na kujiuliza baadhi ya maswali katika maisha yako, kwa kweli mimi nimefanya madhambi haya kwa miaka nyingi, kuna haja ya mimi kurudi kwa Mola wangu sasa, kuna haja ya mimi kutubia, kuna haja ya mimi kuomba msamaha. Mimi siwezi kuendelea kuishi hivi, mimi ni Muislamu wa kweli. Kwa nini naendelea kuishi na tabia za Uislamu feki? Nitaendelea hivi mpaka lini? Lakini baada ya wewe kujuta sasa, Mungu akaja na rehema yake ya tatu kwako wewe, fayulhimuka alistighfar, akakuwezesha wewe kutubia madhambi yako na ukaomba msamaha. Toba ya Mungu na msamaha wa Mungu yataka taufiki ya Mwenyezi Mungu. Wangapi leo ambao wameasi wala hawajafikiria hata kutubia mpaka wanafika uzeeni? Mtu anakwenda kusukutua mdomo kwenye sinki ya maji, meno inang'oka bila notice, ilikuwa itingishiki wala haina kasoro yoyote. Mungu anamuonesha huyu bwana, hizi ni katika alama jamani, uko karibu sasa kuondoka, bado unaendelea tu. Lakini unapoona amekuhimiza na akakuwezesha kuomba msamaha na ukatubia, hii ni miongoni mwa rehma, miongoni mwa rehma za Mwenyezi Mungu. Lakini baada ya wewe kutubia na kuomba msamaha, Mwenyezi Mungu anakuja na rehma yake ya nne, fayaghfiru Allahu lak wa yardha ank, Mwenyezi Mungu atakusamehe na atakuridhia. Maana yake sasa atakufurahia. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin, Mwenyezi Mungu anawapenda waja wake ambao wanaotubia. Hata katika aya ambaye ni arjal aya fil Quran, aya ambayo ina matarajio makubwa kwa waumini ndani ya Quran, Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume, waqul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Waambie waja wangu hawa, angalia lugha ya heshima ambayo Mwenyezi Mungu anazungumza na watu waliomaasi Mungu. Hakusema waambie hawa madhalim, waambie hawa mausat, waambie hawa wazinifu, waambie hawa wanaokula riba, waambie hawa wanaocheza kamari, waambie hawa wanaosikiza muziki. Hakusema hivyo. Amesema waambie waja wangu walioifanyia fujo nafsi zao. Mtu kumaasi Mungu ni kuifanyia fujo nafsi yake. Anajitia hofu mwenyewe, anajiletea maradhi mwenyewe, anampa adui yake nafasi juu yake mwenyewe kwa maasi ambayo anayafanya. Lakini ndugu yangu, baada ya Mwenyezi Mungu akishakusamehe wewe, kisha akakuridhia, sasa hapa ndo Mwenyezi Mungu atakuja na rehema yake ya tano, na hapa ndo mahalu shahid. Ndugu zangu, nataka mnisikize kwa makini sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya wewe kuomba msamaha na akakusamehe na akakuridhia, fayubaddilu Allahu sayyi'atik hasanatik, atazigeuza zile maovu yako yote uliyoyafanya miaka yote hiyo, atazigeuza itakuwa ni mema yako wewe. Subhanaka rabbana ma arhamak wa ma akramak wa ma a'zamak, rahmaka wa rahmaka ya Allah wal minna. Nani alikuwa na huruma na utukufu na ukarimu kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndio mmoja katika salafu na salih anasema, ya muslim, min rahmatillahi anna dhunubuna la rubbama hiya allati yudkhiluna aljanna. Ewe Muislamu wewe, katika rehema ya Mwenyezi Mungu juu yetu, huenda haya madhambi ambayo tunayafanya ndo yakawa ni sababu ya sisi kuingia peponi. Kivipi? Mwenyezi Mungu atazibadilisha zote hizo madhambi uliyofanya miaka yote, atayafanya itakuwa ni mema yako.